Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Nimetembea tembea nikaja nikakutana na GSM Mall. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa.
Changamoto ya mradi wetu wa dart ni wamachinga kufanya biashara kwenye barabara, kwenye kingo za barabara ambazo ndio maeneo wanatakiwa watembea kwa miguu. Jambo hilo ni hatari kwa wao wenyewe wamachinga, lakini linakuwa hatari zaidi kwa watembea kwa miguu kwa sababu inabidi wapite kati ya inapopita basi au magari mengine na inapopita na walikoweka biashara zao. Na wao ni wakali, ni wababe, lakini mtu unajipitia hivi inabidi ujibane bane, na ndio maana wamama wengi, wa baba wengi wasio na uzoefu wa kutembea huku mjini wanagongwa sana side mirror, wanapigwa konzi kweli kweli na side mirror na wanaumizwa sana. Na akiumizwa pale akienda maskini, trafiki inakuwa shida, na hatuwezi kukubaliana na jambo hili kuendelea. Kwa hiyo nitoe agizo kwa wale watakaoacha kutii. Kwanza ni waombe wamachinga waondoke kwenye miundombinu ya dart kabisa, kutoka Kimara mpaka Kinondoni, mpaka Moroko, kutoka Kimara mpaka Feri na mpaka Kariakoo, na hasa maeneo ya Kariakoo. Hata mabasi kuingia yale yenyewe yakikata kona kuingia pale kwenye stendi ile kubwa ya gerezani yanashindwa kuingia. Kwa hiyo hili jambo halikubaliki, hatuwezi kuendelea kuchekeana. Kwa hiyo naagiza kabisa mamlaka ya mkoa, naagiza kabisa mamlaka ya wilaya ya Ilala kuhakikisha hawarudi kama ilivyokuwa jana wakati tunafungua mradi ule, kuhakikisha hawarudi pale. Tumeongea na mamlaka zote pale, nimeongea na mwenyekiti wa mtaa wa Msimbazi pale na mtaa wa Gerezani, nimeongea nao wote, wanasema hii kitu haikubaliki. Tunajaribu kusema inashindikana, lakini naagiza sasa waondolewe. Rais aliposema wamachinga hawa wasibugudhiwe, sio hawa wanaovunja sheria. Wamachinga ni watu wastaarabu, ni watu wanaoelewa. Hawezi akawa mtu anaweka kwenye barabara mara ambapo anatakiwa mtu kupita kwa miguu, hakuna sehemu nyingine. Wewe unaweka biashara yako, wewe sio machinga, wewe ni mleta fujo tu. Wamachinga anaowasema rais ni wale ambao wanajulikana wanatii sheria, na kadri serikali inaposema eneo ile ikubaliki, basi tafuta eneo ambalo angalau hata kama halijapangwa rasmi unaweza ukakuta huleti bughudha kubwa. Sasa hapa kuna mabasi ya kasi, barabara yenyewe ni nyembamba, wewe hapa pembeni unafanya biashara, haiwezekani, hili halikubaliki. Kwa hiyo tutatumia nguvu kubwa kuwaondoa kama hawataondoka, na ninawapa notice ya siku 3 maeneo yote, lakini nimemwagiza mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba wale walioko kwenye ile eneo ambapo yanapiga magari kona kuanzia fire mpaka pale inapoingia stendi Msimbazi mpaka pale inapoingia stendi kubwa inayoitwa ya gerezani, kuhakikisha kwamba hawarudi tena kama ilivyokuwa jana. Sasa nikiona wamerudi, basi huyo mkuu wa mkoa, huyo mkuu wa wilaya ameshikazi imemshinda. Kwa sababu mimi ninayetoa maagizo haya niko chini ya rais, na rais ndio anayeniagiza kila siku nifanye nini. Kwa hiyo rais hakusema kwamba wamachinga wafanye tu wanavyotaka na watu wengine nchi hii hawana haki. Rais hakusema hivyo. Alisema tusiwatoe bila kuwawekea utaratibu. Utaratibu tunauweka, na wao wamachinga wanazaliwa kila siku wanakuja. Lazima watupe nafasi ili tuweze kutekeleza majukumu yao, lakini watambue wakati wao wanaenjoy hiyo haki yao, wajue kuna haki za watu wengine pia hazitakiwi kuchezewa za msingi. Kwa hiyo naomba sana wanisikie, waelewe na waondoke kwenye barabara ya BRT. Kwingine huko nita negotiate nao, lakini kwenye mabarabara ya BRT waondoke. Na mlimsikia rais jana aliposema atakayechezea na kuingilia miundombinu ya BRT, kamata, peleka. Kama ana gari toa matairi. Sasa huyo rais amesema, na mimi nasema mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, kwenye BRT ilikopita, kama ikionekana mtu anafanya biashara, kazi imewashinda kwenye barabara.